Pamoja na mwenzi wa ndoa yako. Ukiiweza kile, iko matangazo ya habari njema kwa moyo wa mwenzi wa ndoa yako, kwa sababu kama utapata kiasi kimoja mtakigawa, kwa sababu unakumbuka gisi tunafungwa pamoja na huyu. Kama utapata nini, uko oblige. Wakati mwingine iko naongea, haiko njo wakati utacheza na telefoni, kwa sababu mumefungwa pamoja. Na kama hii itajiandika kila moyo wa mtu wa ndoa, akijua mimi ni mfungwa hapa, hana cha kujivunia, hata hana cha kuambia mwenzako kwanza weye ulikiaka hii. Hapana, kwa sababu sie wote tuko baprizoni. Maneno ya cheo, maneno ya kuwa na pesa, maneno ya masomo haiko mupirizo. Sie wote tuko baprizoni. Alafu anasema ukumbuke hao wanaofungwa kama umefungwa pamoja nao. Ninatoa mfano mwingine kwa hao wanaofungwa. Kuna wakati mmoja kitu kinatuletea shida ndani ya mandoa zetu. Mmoja anasema kichwa kinauma. Zaidi sisi wa mama, kwa sababu sisi tunapimaka kuchunga wanaume saa wanagonjwa. Na wengi unamkumbushaka dawa ya asubuhi, unamkumbusha dawa ya saa 6, unamkumbusha na dawa ya magharibi. Lakini wababa ni wachache wenye wanaweza kumbuka. Mama anaweza sema kichwa inauma, alafu baba anatoa pesa anazipatia mwenye kichwa kiko kinaluma, anasema uende uza dawa kwa farmasi. Mesie kama baba njoo anagonjwa, haezi kupa pesa na umwambie wewe njoo mwenye uko na pesa uende juzia dawa. Unakutana baba anaweza kuwa ni mgonjwa, ukimpa dawa sheri tutampa na maji, lakini sie kwetu mnatupatiaka pesa uende uza dawa kwa farmasi. Na sanda toka kule mimi najishotea mai mimi nakunya, na inawezekana mchana yote kama umeenda mkazi hautaniuliza hata kama nimeshinda hai. Hivi mnachaka tunagonjwa sana, lakini sie ba mama kama baba anagonjwa basi na kazi yako inashimama, unaita na kubiro, unasema papa anagonjwa, kwa sababu nikienda tu basi papa anasema basi nishakazaraulika humu na hivi na hivi na hivi. Mungu anasema tukumbuke, anasema na hao wanaoteswa kama vile nanyi ni katika mwili. Ako sinjo kwenye ningetoa hii mfano ya kugonjwa. Nasema ukumbuke na hao wanaoteswa. Kiswahili yangu nasema wanaozulumiwa, iko zaidi ya mateso, kuzulumu mtu. Mara ingine nitatoa mfano tu kwetu sisi wa mama, wakati tunapoolewa unaweza kutana jamaa ya kwenye ulienda bana kuzulumu, lakini mwenzi wa ndoa yako yana nyamaza. Ndio anasema wakumbuke wale wanaoteswa kama vile na weye uko katika mwili, na wegisi kile hawezi kiweza kitacha mara moja, ukumbuke. Na nakumbuka mahali pengine nilipata somo ya kusema kenya haupendi wakufanyizie na usikifanyie mwenzako. Ndio anasema ukumbuke kwa wale wanaodhulumiwa na wewe uko katika mwili, alafu kiona na wewe unaweza weza beba kile, basi ukibebe. Alafu tunaenda kwa neno lingine ambalo linasema sasa ndoa na iheshimiwe na watu wote. Na mimi naongezaka kwanza watu wa ndoa hao wenyewe wajiheshimu kusudi na watu wengine waheshimie ile ndoa. Nataka kukuambia mtu wa ndoa, kisi Biblia inasema ndoa iheshimiwe na watu wote. Nyie watu wa ndoa njo mngianje jiheshimu, mheshimie ndoa yenu. Kila mtu atoe gharama ya heshima kwa ndoa yake. Alafu nataka kuambia hakuna mtu anaweza dharau ndoa yenu kama nyinyi wenyewe. Kila mtu ametoa gharama ya kuheshimu ndoa yake. Uwe safari, uwe siwe wapi, uwe umepata cheo, uwe umepata pesa, uwe usijui namna gani, toa tu gharama ya heshima ya ndoa yako. Kwambia iko matangazo makubwa ambayo ni habari njema kwa mwenzi wa ndoa yako. Akigundua ya kwamba unatoa gharama ya heshima kwa ndoa yenu, iko habari njema. Aliendelea kusema na malazi au madra au kitanda kiwe safi. Mara nyingi wataalamu wanapozungumza juu ya kitanda wanasema juu ya kifua, alafu kifua cha kila mmoja kiwe safi na kifua cha mwingine nacho kiwe safi. Isionekane kifua chako kimekumbatiana na mtu, umetoa manguo alafu kifua chako umekikumbatanisha na mtu, sijui ni wangapi, sijui ni mmoja, sijui ni wawili, wewe ndio unajua. Alafu Biblia inasema vrema, na hiki kifua cha mtu wa ndoa kingekuwa safi safi. Tumejaribu kuvalisha watoto wetu masengele sababu vifua biwe safi, bifichikwe, visikuwe vinaonekana mbarabara. Kwa bahati mbaya ndio unaenda kutana mtu anatosha shemizi, anatosha na sengele, Na kifua na kiacha wazi, hangaike kama ni kifua kia nani, anawaza tu ni kifua kia kila mtu. Biblia inasema vraiment kitanda kiwe safi, malazi madra ikwe safi. Yenye liacha mimi nasema ni kifua. Wakati analeta hapa matangazo anasema kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Wakati nilisoma Biblia ya Kinande ilizungumza nasema hapa kuasherati, sikukuwa najua gisi ni ule mtu mwenye unaweza fanya naye mwezi, miezi 2, miezi 3 na kuendelea, kose miaka 10 kule. Anasema ile njo uasherati. Na uzinzi mtu mwenye utatembea naye leo na urafiki unaishi. Au unaweza tembea na watatu kusiku au kila siku, ile njo uzinzi. Me mwenye unaokipe njo uasherati. Na mimi nilifurahia kupata ile mafasirio. Sasa Mungu anasema haba bote wawili hakuna waomwe, sababu unaweza sema mie nishafanya na wewe miaka 10, miaka 20, miaka 30, kama tu uko nimerode maako kwa mwasherati. Anasema sasa hawa waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Kuna wakati moja niliwaza juu ya hili jambo, waasherati iko balaa, uzinzi iko balaa, kwa sababu habari hii inapoingia kwenye ndoa inaharibu nafsi ya mtu mwenye alienda kusharatika, inaharibu na nafsi ya huyu mwenye alibakia, inaharibu hata na watoto, hata na uchumi wa familia yenu, kwa sababu Mungu anasema hawa watu atawahukumia adhabu. Alafu sisi watu wa ndoa tufanye angalisho, kwa sababu washerati, kati Biblia inazungumza juu ya Paulo ndio alisema iko zambi yenye haitendeke yulu ya mwili, lakini inashirikisha damu na damu, inakuunga na mtu mwingine. Alafu Paulo alikuwa anajiuliza kama huyu mtu anakuja kutubu, tutaanja mtosha mwele damu yenye ilishakachangana au tutafanya nini? Na nina mwalimu mwingine alikuwa anasema mwizi yeye anapiga kaposhe na anavala karvante, lakini hii zambi ya uasherati inajiheshimia kwenye iko. Uasherati hawezi shituka na umevufanya isipokuwa wamekubaka, lakini unakutafutia maneno kwenda tafutana na mwenye utafanya naye uasherati au uzinzi. Natafuta maneno, wakati maneno inaisha unatafuta fasi hivi. Uasherati unakulazimisha, unasema mie msoko hawezi nipata mubarabara fasi ya fujo mimi naenda fasi ya kalme kwenye kuna tulia, njo kwenye kabisa utanifanyizia. Na ndio maana zambi ya uasherati na uzinzi ko zambi tu ya mwendo, ya kukatia mwendo. Sema umalize kutosha vikwembe mama, ni kazi kwanza na kuitika ni kazi. Alafu Biblia ilisema ndani ya Mezali, mwenye atafikia kufanya uasherati akili yake kwanza inaanza kaisha. Akili kisha haribika, sawa kisi mtu anaweza pata wazimu, alafu njoo anaweza ingia mwa hii kazi, lakini mwenye akili yake haiharibika hawezi. Na ule mwalimu alikuwa anasema uasherati ko plisi plisi ya mwenda wazimu. Anasema mwenda wazimu anaweza kuwa mushire na iko navala masashe, anavala na vinguo vya kupasuka pasuka, lakini kwanza na navivala. Mimi mwenye atafanya uasherati na uzinzi inamlazimishaka tu utoshe manguo zote. Njoo mimi utanitimiza. Mimi siko mazambi ya kushitukia shitukia, hapana. Uasherati na jiheshimia. Nasema mwenye ataifanya inafaa kwanza akili zake zikorogane. Alafu sasa nilijiuliza wakati wanasema ndoa iheshimiwe na watu wote na kitanda kikuwe safi, kwa maana kenye kinaweza chafula hiki kitanda iko saa tu ni bwasherati, na kenye kinaweza kosesha hii ndoa heshima iko saa tu ni bwasherati na buzinzi, kwa sababu njoo inasema kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Watu wa ndoa, ninaamini tunafuatana. Somo letu lilisema ujitafute na ujipate. Jitafute tu, isionekane ni wewe ndio umechafua kitanda, isionekane ni wewe ndio umeleta balaa katika familia. Mara nyingi watu wanasema iko sawa, watu wenda kutana nabo wanakuyaka na mikoshi na franga zinakuwa hivi na kazi inacheza. Mungu anasema atatolea adhabu wale watu, haseme wakati ya kufa. Na tungali tunaishi, Mungu atatuhukumia adhabu, kwambia na uchumi wa familia taharibika, na kizazi kinaweza haribika, Na wewe mwenyewe unaharibika. Na kwa sasa mumetokea hata mauti ya magonjwa. Unakutani naweza kuwa kijana ameoa na kumbe alishaka hatarika zamani, atazaa mtoto mzima, basi hakuna. Wanapima kusema watasove mtoto kama ilijulikana, wanasove mtoto. Alafu watu ya ndoa, ndoa iheshimiwe na watu wote, lakini kwanza sisi ndio tujiheshimu katika ndoa. Ile somo letu la kujitafuta iko lile lile tu, jitafute kama umetolea habari njema kwa moyo wa mwenzi wa ndoa yako. Mara nyingi wababa wanasema wa mama hivi, wa mama hivi, eske mumetupatia habari njema? Kwa sababu watu wenye walipewa habari njema, tangu walipokea habari njema, hakuna mwenye alishaka sema nilifika kama ni kupata habari njema. Hapana. Ukikutana na watu wenye waliokoka, wenye biko na Mungu, hata kama biko mateso ya namna gani, hakuna siku watajitukanaka kwa nini niliitikaka huyu Mungu. Hapana, ile siku haitakuwa. Na sisi mkatuletea ile habari njema yenye batu walipokeaka wakageuka wakaacha na vyenye walikuwa ndani tena vya mzuri, hakuna siku balishaka laani ya kwamba kwa nini niliokoka. Kwa nini wamama wanaweza laani siku walifanyaka ndoa? Ni kwa sababu habari njema yenye ulimuletea haikukutana kumoyo ipate yako nafasi. Ndio maana somo letu linasema leta tu matangazo ya habari njema. Tangazia mwenzako habari njema, matangazo ya habari njema ilete. Unaleta surprise, mama na shangala, mume wangu ameniletea hiki. Kuna nafasi moja nilikuwa kauliza wa baba, inawezekana kwenye biko na neema baliuzaka masutie siku ya mariage, aliuziaka mke wake akauza na suvetema, na wale nao wanaweza takosa. Alafu tangu muko kwenye ndoa ni mara ngapi umeletea mama suvetema, umeletea mama sutie? Na wengine inawezekana hawajui hata na nimero ya kiato cha mama, hawajui. Alafu tunakosa habari njema yenye tuko tunaleteana kama njuu ya wapi, ya kuzala na kupeana mabugali, ya kusema tunachelewaka kupiga hivi. Watu wa ndoa, jitafute tu, jipate, uone kweli kweli kama uko naleta habari njema kwa mwenzako. Jitafute tu, ni mara ngapi nimeleta habari njema ya kubadilisha mke wangu mfumo au mume wangu mfumo, ajisikie kweli kweli, siku moja nilioa na mimi siku moja niliolewa. Kitu gani niko namtangazia kwenye moyo wake? Nimepanda ko nini ya kumletea furaha, ya kumsikilisha ke kweli kweli niliolewa au nilioa. Alafu watu wa ndoa, asubuhi ya leo tuendeleshe tu ile somo yetu ya kujitafuta na uzipate vrema. Unasema mie niko hapa kwa kweli, hivi unaletaka habari za kulumizana, habari za kuzungumza na matabia za mubaya. Siku yenye nilikosea ndio siku ndasikia sauti yako, lakini kama nilifanya vya mzuri hakuna habari. Alafu ile naweza nisukuma kila siku nikuwe nafanya vya mbaya kusudi nisikie sauti yako. Tena unatomboka unasema na yeye, lakini kifanya vya mzuri hakuna habari. Verse zetu zilisema mapendano ya ndugu yakae siku zote. Upendo iko sawa kiungo, inaweza komaa, inaweza kuwa kiwete, inaweza gonjwa na inaweza kufa. Ndio maana anasema tuidumu siku zote isikufe. Naongeza kitu kingine tu, msisahau kukaribishana. Karibisha mwenzako. Anasema kumbuka, iko kumbukumbu, ukwe na kumbuka kisi mko mupirizo pamoya, mko mkifungo kimoya, kufa tu jita bachanishaka. Akwe na madhaifu zaye afanani haya, elewa kila siku mwakili zako. Hapa tuko mkifungo kimoja, tuko ako kamba. Unaweza kumeenda safari, unaweza kuwa sijuko wapi, elewa niko mkifungo. Anasema ukumbuke na wale wenye wanateswa au wanazulumiwa, sawa vile na wewe uko kwenye mwili bakakuzulumu, utasikia buchungu. Usikubali mwenzi wa ndoa yako azulumiwe na wandugu zako azulumiwe, sijui anakosewa hiki na kile, na uko na pesa mikono iko kuzulumu mtu, kumuima kenye kiko. Na mwisho anasema ndoa na heshimiwe na watu wote. Zaidi watu wa ndoa watoe gharama ya heshima kwa ndoa yao, alafu na sisi wengine na sisi tutatoa gharama ingine, lakini kwanza wao watoe gharama ya heshima kwa ndoa yao. Anasema kwa maana waasherati na wazinzi Mungu atawahukumia adhabu. Hivi watu wa ndoa, kose matangazo mafupi ni kusema waasherati usitajwe katika ndoa.
Na njo kitu kikubwa tena cha mubaya kenye kinaua ndoa. Mtu anaweza kuwa na madhaifu zengine kama hayafikia kufanya uasherati, ndoa tu na iko bie, lakini kitu ambacho kinaua ndoa iko tu uasherati na uzinzi. Ndio maana nilisema vrema kile kisitajwe, malazi yawe safi, kifua kyako fanye kontrole tangu ulipooa, tangu ulipoolewa, kifua kyako kiko safi. Sinawezekana kimeguswaguswa na watu, sinawezekana kimekumbatia na mtu, na hesabu zenye balisha kumbatia inawezekana usahau. Akwe mmoja, akwe wawili, akwe watatu, kwanza unakumbuka kisi na fulani naye alishakumbatia kifua kyako, ni buchafu kwenye ulitiaka. Na tunaambia kwa maneno ya bwasherati ba mama, kama siku moja shetani alikupeleka mwele njia, usiambiake mume wako, kwa sababu na unamuua na yeye anaweza kuua. Lakini enda tu kwa mtu ya Mungu mwambie nimefanya hiki kitu katika ujinga, kwa sababu Biblia inasema watu walizaliwa na wanapotea, na upotevu Isaya ndio nasema kila mtu alipotea kwa njia yake. Hatuwezi shangala na hatuwezi shituka kukutana na ulipotelea mwele njia, iko tu kupotea. Saa gisi na mwenyiko naiba, saa gisi na mwenyiko nasema bongo, saa mwenye nalewa na nini, zote ni njia za kupotelea. Lakini kenye tunatia kwa kisani kwamba kama uliua mtoto wa mtu, usiende mwambia menjo niliuaka mtoto wako. Ile vita utashindwa kuelamula, ejapo ilikuwa njia ya mzuri ya kwenda tubu. Hivi kuna maneno mengine yenye hatuwezi enda tubu kuenda tangazia tena venye tulikosea. Biblia haikufichika maneno mengi. Inasema juu ya Zakayo. Zakayo alipookoka, yeye mwenyewe ndio alisema, Yesu, sehemu ya mali yangu nitaipatia maskini, na kama niliibia mtu $100 ndamrudishia 400. Lakini haiko Yesu ndio alitoaka sheria ya kusema sasa Zakayo wanje enda tubu njo ndakukubali. Yesu alisema na wokovu imeingia, kwa sababu wokovu ikiingia itakuonesha kwenye ulipitaka. Inasema kumbe na hiki hakifai, kumbe na hiki nakyo hakifai, kumbe na hiki hakifai. Lakini kama basi uko mtu wa dua ni sawa Zakayo, utashindwa kurudishana na wale watu. Ne kwenye Mungu utaambia Mungu, ningelistahili kurudisha kila mtu, lakini basi unisaidie na unisamehe jinsi nilivyo. Hivi Mungu wetu atubariki. Amen.